Nam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo siku huu ni pamoja na polisi mkoani Mwanza kwa kushirikiana na wamiliki shule binafsi waweka mikakati ya pamoja kuzuia uhalifu kwenye maeneo ya shule. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Kwanza ni muhtasari wake. Na mtazamaji, unaweza kupakua app yetu kwenye Google Store na Apple Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania au fuatilia kwenye Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Na hodha kwa siku ya leo ndimi Abdullah Uthman. Karibu tuwe sote.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aiagiza TAMISEMI kupeleka shilingi milioni 240 kukamilisha ujenzi wa jengo la upasuaji mifupa katika hospitali ya halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi awaongoza viongozi mbalimbali na wananchi katika dua maalum ya kumwombea hayati Ali Hassan Mwinyi. Kwa habari za biashara na uchumi, serikali yavitaka vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kurejesha mikopo kwa wakati. Na katika habari za michezo na burudani, Rais Dr. Samia asema serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za wasanii wa sanaa ya ucheshi nchini. Na mashabiki milioni 6 kuhudhuria fainali za kombe la dunia mwaka 2026 huko Marekani.
Na mtazamaji, mchezo kwa utunzi tuanze na habari za kitaifa. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameiagiza TAMISEMI kupeleka shilingi milioni 240 katika hospitali ya halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga ili kukamilisha ujenzi wa jengo la upasuaji wa mifupa ambao utasaidia wakazi wa Tanga kupata matibabu kwa urahisi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Queen Yusuf.
Rais Dr. Samia ameyasema hayo katika ziara yake wilayani Handeni mkoani Tanga mara baada ya kuweka jiwe la ufunguzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni na kutoa maagizo kwa TAMISEMI.
Imejengwa kama hospitali ya wilaya, lakini kwa viwango vyake nilivyoviona ni hospitali ya mkoa. Sasa kama mnavyofahamu, kuimarisha sekta ya afya ni eneo moja ambalo serikali yenu imelipa umuhimu sana, kwani tunatambua afya ndio msingi mkuu wa kila jambo. Kwa hiyo tumeamua kujenga sasa eneo la kutibu au kupasua mifupa, na kwa maana hiyo nimemwelekeza Waziri wa TAMISEMI alete hapa fedha bilioni 200, milioni 240, milioni 240 ili kujenga sasa eneo la mifupa likamilike.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa amesema kupitia hospitali hiyo kata 21, vijiji 91 pamoja na vitongoji 71 vitanufaika na hospitali hiyo.
Kata 21 zinategemea hospitali hii kwa kazi ambayo umeifanya. Vijiji 91 vinapata huduma katika hospitali hii. Vitongoji 770 vinapata huduma katika hospitali hii. Mheshimiwa Rais, umeokoa Watanzania, na kazi hii ni lazima tuiseme, Kwa sababu hospitali hii umewezesha majengo 15, na katika majengo hayo yako majengo ya umuhimu, majengo ya huduma za nje, majengo ya huduma ya dharura, majengo ya maabara, jengo la huduma za mionzi, jengo la famasia, jengo la huduma za wazazi.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian anabainisha miradi iliyotekelezwa kwa muda wa miaka 4 katika mkoa wa Tanga, huku mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Salu amesema vijiji vyote ndani ya wilaya hiyo vimepatiwa umeme.
Ulipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka 4 umetujengea zahanati 72. Nani kama Mama Samia? Lakini vile vile umejenga vituo vya afya zaidi ya 23. Umetujengea shule mpya za sekondari na za msingi.
Umeme tumepeleka umeme kila kijiji, mama ameridhia, ametupa fungu, tumemaliza umeme kila kijiji.
Rais Dr. Samia anafanya ziara yake mkoani Tanga kwa siku 7 huku akikagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wakazi wa Tanga. Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Asante sana Queen Yusuf kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee visiwani Zanzibar ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameongoza viongozi mbalimbali na wananchi katika dua maalum ya kumwombea aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Ali Hassan Mwinyi. Dua hiyo imefanyika Mangapwani Zawiani kijijini kwao na mahala alipozikwa marehemu Mzee Mwinyi, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Umetimia mwaka mmoja toka mzee wetu atangulie mbele ya haki. Siku zinakwenda, kwetu sisi tunaona ilikuwa kama jana tu, lakini ilikuwa ni mwezi wa Shaabani mwaka uliopita. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa sababu ya mafunzo ya dini yetu kwamba wakishatangulia mbele ya haki watu wenu, basi kilichobaki ni kuwaombea Mungu. Na sisi tumeamua kumwombea Mungu mzee wetu kila mara. Na nichukue fursa hii kuwashukuru mashehe wetu mbalimbali ambao wamekuwa wanakuja kumwombea dua mzee wetu kila wakati. Hii ya leo ni ya kuadhimisha mwaka, lakini kabla ya leo tushafanya dua nyingi na mashehe mbalimbali ya kumwombea mzee wetu. Tunasema asanteni sana, tuendelezeni jambo hili ili huko alipo Mwenyezi Mungu azikubali dua zetu ziwe ni sababu ya yeye kupata mafanikio huko alipo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nisiongeze mengi sana. Nimalizie tu kwa kusema kwamba tumefarijika mno kuwaona watu waliotoka mbali na wale wa karibu kufika kujumuika hapa na sisi katika jambo hili.
Na marehemu Ali Hassan Mwinyi alifariki tarehe 29 Februari 2024 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Hakika sisi sote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mtazamaji, tusonge mbele, turejee hapa Mwanza ambako polisi mkoani Mwanza kwa kushirikiana na wamiliki wa shule binafsi wameweka mikakati ya pamoja ya kuzuia uhalifu kwenye maeneo ya shule pamoja na magari yanayosafirisha wanafunzi, lengo likiwa ni kuhakikisha usalama wa watoto unapewa kipaumbele wakati wote.
Ni katika eneo la Kiseke wilaya Ilemela mkoani Mwanza, wamiliki wa shule binafsi, wakurugenzi, maofisa ustawi wa jamii, wakuu wa polisi wa wilaya, askari wa dawati la jinsia pamoja na wakaguzi wa kata wameitikia wito wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Willibrod William Mtafungwa. Ajenda kubwa ya wito huo ni kuweka mikakati ya pamoja itakayosaidia kudhibiti vitendo vya uhalifu na kutoa elimu ya kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Jambo muhimu ni kutengeneza awareness kwa makundi yote ndani ya jamii, kwa kushirikisha jamii nzima, kuifanya jamii ielewe umuhimu wa kuzuia uhalifu, jamii ielewe umuhimu wa kuzuia ukatili, Na ifahamu kwamba jukumu hili sio la jeshi la polisi peke yake.
Ili kubaini matukio ya kihalifu pamoja na kurahisisha upelelezi wa kazi za polisi pindi uhalifu unapotokea, Kamanda Mtafungwa amewakumbusha wamiliki wa shule binafsi maelekezo yaliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Innocent Bashungwa na kusisitiza umuhimu wa kufunga CCTV kamera.
Kwa hiyo tunasisitiza maelekezo yake, kamera zifungwe kwenye shule, shule ziwe na kamera pia. Lakini kwenye eneo hili la kamera, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza bado tunasisitiza kamera kufungwa kwa maeneo mbalimbali ya biashara.
Donald Kaema ni mmiliki wa shule ya Santa Ellen na pia ni mwenyekiti wa wamiliki shule binafsi wilaya Ilemela. Anaeleza umuhimu wa kufunga CCTV kamera. Huku mkuu wa polisi wilaya Nyamagana, mrakibu wa polisi Virginia Sodoka, anaeleza kazi za dawati la jinsia na watoto linavyotoa elimu kwa watu wa rika zote.
Ni ushauri tu ambao wanafikiri kwa sababu ya uhalifu huu umeanza kukua, basi tuone sababu ya sisi pia kuwekeza kwenye teknolojia hizo.
Sisi wanadawati, dawati la jinsia na watoto, huwa tunazunguka mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto pamoja na walimu na watu wote ambao wanahusika na mashule kwa ajili ya kuangalia swala zima la ulinzi na usalama la watoto ambao wazazi wanakuwa wamewakabidhi.
Jamani, naombeni hili mlisikilize vizuri sana. Watoto wetu wanacheza vikoba, watoto wetu wana kabineti zao za uongozi wa vikoba, wana mweka hazina, wana makatibu, wana wenye viti, na mpango mkakati wao ni kugawana mwisho wa mwaka kama sisi mama zao ambavyo tunafanya huko mtaani.
Kutoka jijini Mwanza, Respicius Kaiser.
Asante sana Respicius Kaiser kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie hapa Mwanza. Serikali imewataka vijana mkoani Mwanza wakiwemo wanafunzi kujiepusha na utumiaji wa pombe katika umri mdogo na badala yake wazingatie masomo na kujiandaa na maisha ya baadaye. Hii hapa taarifa kamili.
Mkuu wa wilaya Ukerewe Christopher Ngubiagai ametoa kauli hiyo jijini Mwanza katika shule sekondari Mkolani kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Smash Tanzania ya kuwapa elimu ya kutokunywa pombe wanafunzi walio chini ya umri wa miaka 18.
Wazazi wanapaswa kuwa na usimamizi bora kwa watoto wetu. Tuhakikishe watoto wapate fursa ya kunywa pombe nyumbani au mitaani. Tuwape elimu ya kutosha kuhusu madhara ya pombe, lakini wazazi wanapaswa kushirikiana na viongozi na walimu na serikali kupambana na tatizo hili.
Naye mwakilishi wa kampuni ya bia ya Serengeti Katundu Godoni amesema amelazimika kuanzisha mpango huo kutokana na kuwepo kwa baadhi ya vijana wengi wenye umri mdogo kutumia pombe, hali ambayo imekuwa ikisababisha kupunguza ufaulu shuleni.
Naona kuna tatizo kubwa sana ambalo limeelekea kwamba lina impact sana watoto wa shule, especially wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kwenye matumizi ya vilevi, na imepelekea kupunguza ufaulu hasa kwenye eneo lile la elimu zao, masomo mashuleni. Lakini pili, linaharibu nguvu kazi ya baadaye.
Upande wake, mdau wa elimu kutoka shirika la Smash Tanzania Okechi Msuva ameeleza faida za mpango huo namna utakavyosaidia taifa kwa wanafunzi hapo baadaye.
Taifa hili liwe na vijana walio imara na liwe na uchumi imara, linahitaji watu ambao utoto wao, afya zao zimelindwa na kutunza kisawasawa. Kwa hiyo wote ambao wanatoa vilevi kwa makundi hayo watambue pia kwamba sheria zipo. Tumesikia leo hapa serikali inazungumza, sheria zipo ambazo zinazuia, ndio maana makampuni yanaandika hivyo, sheria za kimataifa, Shirika la Afya Duniani linaongelea na kuzuia mambo hayo. Kwa hiyo kila mmoja awe sehemu ya kulinda kesho yake.
Mkuu wa shule sekondari Mkolani yenye wanafunzi 2235 Elthi Mwea amewashukuru wadau hao wa elimu, huku baadhi ya wanafunzi ambao wamefikiwa na elimu hiyo wakieleza athari za kunywa pombe katika umri mdogo.
Waambie hata ndugu zao ambao wasomi Mkolani sekondari madhara makubwa ya pombe ambayo yanamsababishia mwanafunzi kutokusoma kwa bidii na hasa zaidi kumletea magonjwa mbalimbali.
Madhara hayo kwa mwanafunzi husaidia kufelisha masomo na husababisha kutotimiza ndoto zetu.
Hii elimu kuipata hapa nilikwenda kusaidia jamii kuelimisha ili wapate na wenyewe elimu ya unywaji wa pombe.
Katika kipindi cha miaka mitatu tangu kuanza kwa kampeni hiyo ya nchi nzima ambayo imefadhiliwa na kampuni ya bia ya Serengeti, wanafunzi 30,000 Wameshafikiwa kwenye mikoa mbalimbali. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Mtazamaji, tutoke katika sekta ya elimu tuelekee katika sekta ya afya. Uwepo wa vifaa vinavyosaidia kufanya uchunguzi na kubaini magonjwa ya masikio, pua na koo katika vituo vya afya unatajwa kurahisisha utambuzi wa magonjwa mapema na kupata huduma za matibabu kwa haraka. Mwanahabari wetu Beatrice Gerald ana undani wa taarifa hii.
Ni mmoja kati ya wagonjwa wanaopatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Kaloleni jijini Arusha, David Wazaili, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la sikio, anabainisha namna ambavyo anapatiwa matibabu kutokana na kuwapo kwa mashine inayochunguza matatizo ya pua, koo na masikio.
Wananchi wengine ni kwamba endapo unapata tatizo la sikio, tafuta huduma haraka iwezekanavyo, maana sikio pia nalo linachangia kwenye mambo mengi. Umeona? Ukianzia labda kwenye shughuli zako za kila siku, inaweza ikakufanya tusijisikie amani, badala kwa ajili ya kutibu. Mfano kama una matatizo ya sikio, koo, na ni tumeletewa mtambo mzuri ambao unaweza kutunufaisha sisi ambao wenye matatizo kama hayo. Unaweza ukapata nafuu na kutibiwa kwa gharama nafuu zaidi.
Daktari bingwa wa pua, koo na masikio Abel Ngusa kutoka kituo hicho anaeleza namna mashine hiyo ilivyoleta matumaini kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na magonjwa hayo na kupatiwa huduma ya uchunguzi wa kina.
Mwitikio ni mkubwa na watu wamehamasika kwa wingi. Ukiangalia kwa mwezi mmoja hapa tunahudumia wagonjwa karibia 900 ambao wana shida ya koo, pua na masikio. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na kingine ambacho tumekiona ni kwamba wagonjwa wanafarijika kwa sababu wana uwezo wa kuona tatizo ambalo linamsumbua.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kaloleni Dr. Anna Kimaro anakiri ongezeko la wagonjwa wanaosumbuliwa na matatizo hayo kutokana na uwepo wa kifaa hicho kulinganisha na siku zilizopita.
Kwanza kumekuwa na ongezeko la wagonjwa ambapo limeongezeka zaidi ya asilimia 76.06. Hii ikimaanisha mwanzoni tulikuwa tunaona wagonjwa 47,000 na kitu, lakini kwa sasa tumepata wagonjwa wa aina hii wenye matatizo haya kufikia wagonjwa 62,800 na kitu.
Tunahakikisha huduma ambazo zinaweza zikatolewa zenye uwezo wa kusaidia wananchi kwenye uchunguzi, kwa maana kwamba ukifanya uchunguzi wa haraka unaweza ukazuia madhara makubwa kwa ugonjwa husika.
Matarajio ni kuona jiji la Arusha linaongoza katika utalii wa kimatibabu kutokana na maboresho ya huduma za afya yanayotarajiwa kuwavutia wengi kutoka ndani na nje ya nchi.
Zaidi ya watu 90 wametoka nje ya nchi kuja kutibiwa hapa, wengi wao wakitoka Kenya. Hii maana yake ni kwamba sasa kituo cha afya cha Kaloleni inaanza kupata hadhi kama ya hospitali ya Nairobi, kwa sababu kama mtu anatoka Nairobi anakuja hapa, maana yake hapa kuna jambo bora zaidi.
Mashine hii inapatikana katika kituo cha afya Kaloleni pekee na imegharimu zaidi ya shilingi milioni 70. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Kwingineko, askofu wa kanisa la Mennonite Tanzania Dayosisi ya Serengeti Emmanuel Mwita Matuntera amewasa waumini wa kanisa hilo kujitoa kuwekeza katika ujenzi wa nyumba za ibada badala ya kutegemea misaada kutoka nje. Sospeter Mabirika anafafanua taarifa hii.
Askofu Emmanuel Mwita Matuntela ametoa wito katika ibada ya harambee ya kuchangia fedha za kupanua jengo la kanisa iliyofanyika katika viwanja vya kanisa Mgumu mjini.
Ninaomba kwamba Wakristo wajitoe, wajitolee, hasa wa dayosisi hii, kama watu wanaweza wakatoka mbali kuja kutusaidia. Kwa hiyo naomba kwamba kwa sababu hili ni kanisa la makao makuu ya dayosisi, hii ni headquarter. Kwa hiyo tunaomba kwamba Wakristo wawe na moyo wa kujitoa, sababu tunamjengea Mungu hekalu lake, na isiwe hapa tu, iwe hata katika majimbo mengine, kwa sababu wote wanahitaji kujenga makanisa.
Katibu tawala wilaya Serengeti Angelina Mariko kwa niaba ya mgeni rasmi katika harambee hiyo Dr. Limo Nyansao, mkurugenzi wa Nyansao Foundation, anawakumbusha waamini kuwekeza katika maendeleo.
Sijaona mtu aliwahi kutoa akafilisika. Tumesema kanisa hili litajengwa na sisi wenyewe, Kanisa linahitaji kama milioni 300 na plus, lakini niwashukuru kwa kuwatumia mainjinia mmeweza kuziweza katika awamu. Awamu ya kwanza itahitaji milioni 60, nimeambiwa mmeshachangia milioni 15, na Bwana Limo Nyansao yeye hajasema ahadi. Keshi yenyewe ni hii hapa, sio ahadi, milioni 10.
Naye mchungaji wa kanisa hilo Clifford Mshangi anaeleza kiasi kilichokusanywa, nao baadhi ya waumini wakimshukuru Mungu kufanikisha harambee hiyo.
Leo tumefanikiwa kupata milioni 14 na shilingi 76,500, mbali na zile ahadi ambazo umetuahidi ndugu zetu kadhaa. Tunashukuru sana kwamba hiyo ni keshi iliyopatikana. Mbali na hiyo keshi, tumekuwa na michango tuliyokwisha changa ya kuweka kenchi juu ya kenchi za vyuma ambazo zimegharimu milioni 15.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeona uwepo wake katika hii harambee tangu ilivyoanza na mpaka ilivyomalizika. Tumepata mchango mkubwa ambao tutaweza kusapoti.
Mwanzo tulikuwa tunasali katika eneo dogo ambalo ilikuwa inalazimika yanapotokea matukio mbalimbali watu wanakaa hadi nje.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana tulisalia kwenye kanisa dogo na sasa ni wakati mwingine pia tunatarajia kusali kwenye kanisa kubwa.
Harambee hiyo imeenda sambamba na burudani za kwaya mbalimbali. Kutoka Serengeti, Sospeter Mabirika, Star TV.
Mtazamaji, na wafugaji wameshauriwa kuzingatia kanuni na taratibu za ufugaji ili waweze kufuga kwa tija na kuepukana na hasara inayoweza kujitokeza katika miradi yao.
Hayo yamejiri katika mafunzo ya elimu ya ufugaji ambayo yamefanyika jijini Mwanza kwa kuwashirikisha zaidi ya wafugaji 200 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Mtaalamu wa masuala ya mifugo na meneja kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Trouw Nutrition Netherlands, Joseph Jokim, amesema kuwa wafugaji wana wajibu wa kubadilika kwa kufuga kisasa.
Ushauri wangu kwa wafugaji wa Tanzania, wajitokeze tunapofika kwenye maeneo yao kwenda kufanya semina. Tunawaomba wapeane taarifa ili tunapofika, wafugaji ndio walengwa wakubwa wa matukio haya tunayoyafanya. Tunaomba waweze kufika, wapate elimu ili waweze kubadilisha ufugaji wao, wafuge ufugaji wa tija na ufugaji endelevu ili nchi yetu iweze kukua kiuchumi kupitia ufugaji.
Baadhi ya wafugaji ambao wameshiriki mafunzo hayo wakiwemo wa kuku wanaamini atakwenda kuwasaidia katika kuondokana na changamoto zilizokuwa zinawakabili.
Tunafuga kizamani kiasi kwamba tunakuwa tunawapa mifugo madawa ambayo hayastahili kuwapa.
Tumejifunza vitu vingi sana, kwa mfano katika malisho kuhusiana na sumukuvu zinavyoathiri wanyama na namna ambavyo mfugaji anaweza kupata hasara na kuona kama vile ufugaji haulipi, wakati kimsingi ufugaji unalipa.
Ni kuwakusanya wafugaji wenzangu na kujaribu kueleweshana tufuge kwa tija na vile vile tuzingatie kutibu mifugo bila kutumia gharama kubwa.
Na wawezeshaji wametoa mada mbalimbali kwa wafugaji wa mifugo namna ya kuwajengea uelewa na uwezo kutumia chakula cha mifugo, huku mmoja wa wafugaji akiomba yawe endelevu.
Matumizi ya antibiotic inamaanisha kemikali kwa ajili ya kutibu mifugo. Zikitumika kwa muda mrefu kwa mifugo, zinaweza zikamuathiri mtu wa mwisho ambaye ni binadamu mwenyewe kiuasilia.
Kikubwa wafugaji wanahitaji elimu, na tunawasihi sana wafugaji wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, popote watakaposikia fursa ya elimu, iwe kwa Trouw Nutrition au makampuni mengine, basi wasisite kujitokeza.
Nafuga aina ya sasu, nimeipenda sana kwa sababu unapowafuga wanakupa mazao mazuri, kama huwa nafuga nyama, natoa wengine na wafuga wa mayai. Kwa hiyo hawana shida kubwa sana kama utazingatia yale mambo mafundisho unayoyapata hapa.
Taasisi ya Trouw Nutrition Netherlands itaendelea kutoa mafunzo kwa wafugaji wa mikoa yote nchini. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Naam, mtazamaji, taarifa yake Wilson Elisha kutoka hapa Mwanza kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji na tupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea utakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Karibu sana mtazamaji, huu ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na leo hii tunaelekea mkoani Mara. Wakazi wilayani Tarime mkoani Mara wametakiwa kushiriki kuchangia damu ili kuepuka upungufu wa damu unaoikabili hospitali ya halmashauri ya wilaya hiyo. Taarifa yake Jumanne Ntono inafafanua zaidi.
Wito huo umetolewa na Edward Felix kwa niaba ya mganga mkuu wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Tarime, wakati vijana wa skauti kanda ya Nyamwaga wakichangia damu kwa hiari.
Kwa hiyo nashukuru sana sababu tumepata hizi chupa 25, naamini zitasaidia kupunguza ile scarcity kwa wahitaji mbalimbali ikiwepo wajawazito, lakini pia watu wenye uhitaji wa damu kama wenye magonjwa, wenye upungufu mkali wa damu. Lakini pia ukizingatia ukanda wetu huu ni kanda maalum, kuna changamoto kubwa sana ya ajali mbalimbali, lakini pia tunapokea casualty nyingi sana ambao labda watu
Akiongoza zoezi la uchangiaji damu kwa hiari, kamishina wa skauti wa wilaya Tarime Ibrahim Abdalla anaeleza kwamba kilichowasukuma kwenda kuchangia damu kwa hiari ni pamoja na uzalendo walionao na kusaidia wenye uhitaji wa huduma hiyo.
Tumekutanika hapa kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la utoaji wa damu ili kuchangia katika mahitaji ya wakina mama wajawazito pamoja na watoto na wengine wote wanaopata madhira au ajali katika maisha ya hapa na pale ili waweze kupata mahitaji ya damu kwa urahisi. Kwa hiyo tumeungana na jamii pamoja na serikali kwa ujumla kuunga juhudi za upatikanaji wa damu kwa kuchangia damu.
Baadhi ya wananchi wilayani Tarime wamewapongeza skauti kwa kuchangia damu kwa hiari.
Kwa majina naitwa Esther John Nata. Kwa hawa vijana wapongeza sana hawa scout kuja kuchangia damu, maana damu imekuwa ni shida, changamoto sana.
Tunashukuru mno kwa kuja kututembelea kama scout.
Tumetambua mchango wenu na upendo wenu.
Kwa majina naitwa Lucas Malo Chereme. Kwa sababu kuna uhitaji wa damu kwa wingi kwa mama wajawazito wanapoenda kujifungua, huwa wanahitaji damu kwa ajili ya kuokoa uhai wao, na kwa wale ambao unakuta wamepata ajali, damu hiyo huwa inawasaidia.
Mbali na uchangiaji wa damu zaidi ya lita 20, pia skauti hawa wamefanya usafi wa mazingira katika eneo la hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime. Nikiripoti kutoka Nyamwaga wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Star TV.
Asante sana Jumanne Ntono kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Habari za biashara na uchumi zinafuata hivi punde.
Ni katiba mpya wanasema vikiwepo hivi wanasema sasa uwanja wa ushindani unaweza ukawa sawa, lakini kwa sasa hivi wanaona wao kwamba bila hivi kushinda au kupata ushindi ni ngumu kwao. TLP, mnaamini nini katika hili?
Unajua, wakati alipoingia Lowassa kuna chama kilipata mpaka wabunge zaidi ya 40. Lakini katiba ilikuwa ile ile tena haijawa huru kama wanavyoita leo. Maanake wangezidisha wangepata wabunge 80. Wangezidisha zaidi wangekuwa 160. Kwa hiyo kubadilisha katiba hakukusaidii ushinde. Eti katiba ikiwepo basi mtashinda kirahisi, si kweli. Si kweli. Hiyo goodwill ndio inatakiwa. Sisi hatupendi vurugu. Tulitaka hata sema hata wangekaa tungeweza hata kusamehe wachache katika wale.
Katika maandalizi haya ya uchaguzi.
Naam, karibu sana mtazamaji katika habari za biashara na uchumi. Serikali imevitaka vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambavyo vimepata fursa ya kukopeshwa kupitia mikopo ya 10% kuhakikisha wanarejesha kwa wakati ili kutoa nafasi kwa wengine kunufaika na mikopo hiyo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Sudi Shabani.
Halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, miongoni mwa halmashauri nchini ambayo sasa inashuhudiwa kutimiza takwa la kisheria kwa kutenga 10% za mapato ya ndani na kukopesha makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hii ni awamu ya kwanza kwa halmashauri kuanza kutoa mikopo tangu kuboreshwa kanuni na miongozo mipya ya utoaji wa mikopo hiyo. Sasa ikishuhudiwa halmashauri ya wilaya ya Kwimba ikitoa mkopo kwa vikundi 37.
Vikundi vya wanawake ni vikundi 22 vitapata jumla ya shilingi milioni 366. Vikundi vya vijana ni vikundi 12 vitapata jumla ya shilingi milioni 205 na laki 5, na vikundi vya watu wenye ulemavu ni vitatu watapata shilingi milioni 35.
Pamoja na nia njema ya serikali ya kutokomeza umasikini kwa wananchi wake kupitia mikopo hii, lakini hatua za urejeshaji sio ya kiwango cha kuridhisha. Kwa halmashauri ya wilaya ya Kwimba pekee, kati ya fedha bilioni 1 na ushehe zilizotolewa awali, urejeshaji ni 78% tu, zaidi ya milioni 200 ikisalia deni. Serikali inatumia fursa hii kuwaasa vikundi vilivyopata mkopo kurejesha kwa wakati,
Ili mwisho wa siku mje muweze kupata mikopo mingine, ili mwisho wa siku usianze kupelekwa polisi na kupelekwa wapi. Rejesha kwa uaminifu.
Fursa ya vikundi kufanya biashara ili kukuza vipato vyao imewekwa wazi.
Wale ambao wanafanya biashara wanaona kwamba wanaweza kufanya biashara na halmashauri, milango iko wazi, mje mfanye biashara na sisi. Kwa mfano, mna huduma ya chakula, sijui mnashona uniform za watoto.
Hawa ni baadhi ya wanavikundi walionufaika na mkopo. Wanachokishuhudia hapa ni sawa na neema kuwashukia.
Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kurudisha hii mikopo. Sisi ni wamama wajasiriamali wadogo, kwa hiyo anavyotuwezesha katika hili kutupa mikopo kama hii, kiukweli anatuinua kiuchumi.
Na imani nitaenda kuutumia kwa jinsi tulivyouomba. Tutautumia kwa malengo madhubuti. Hivyo hivyo na marejesho tutajitahidi kurejesha kwa njia iliyo sahihi na isiyo na usumbufu.
Zaidi ya fedha milioni 600 zimetolewa, matarajio yakiishi kwenda kubadilisha maisha ya wanavikundi ambavyo vimeguswa na mkopo huu pamoja na jamii kwa ujumla. Sudi Shaban, Star TV, Kwimba, Mwanza.
Mtazamaji, tena mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakuwa tukidunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali sibadili kituo.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Tuanzie katika ucheshi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau wa sanaa za ucheshi kwa lengo la kuiwezesha tasnia hiyo inufaike na baadaye waweze kufanya kazi yao hiyo kwenye majukwaa ya kimataifa.
Ugawaji wa tuzo za wasanii wa ucheshi, zoezi lililofanyika Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ni mmoja waliohudhuria hafla hiyo. Rais Dr. Samia amesema Tanzania ni vipaji vingi na lengo la serikali ni kuhakikisha vipaji hivyo vinasonga mbele kitaifa na kimataifa katika medani ya ucheshi.
Tutaendelea kuwashika mkono mweze kukua zaidi, mwe kama wengine, mwe wachekeshaji wa kimataifa badala ya kubaki hapa ndani. Tasnia hii ilitumika pia kufikisha jumbe mbalimbali muhimu kwa jamii. Baadhi yetu tunamkumbuka Bakari Kasim Mbelemba maarufu kama Mzee Jangala alivyokuwa akitoa mafunzo kupitia ucheshi ikiwemo kuhusu malezi ya watoto wetu.
Dr. Samia ametumia hafla hiyo kuwataka wasanii wa tasnia zote nchini kuepuka masuala ya ugomvi kwenye kazi zao, kwa vile ugomvi unarudisha nyuma maendeleo ya sanaa hapa nchini.
Kutofautiana kuko, lakini tusitofautiane kama Watanzania, tutofautiane kama wasanii, na tofauti inapokwisha turudi tuwe wamoja kama Watanzania. Kwa hiyo vile vijiugomvi ugomvi tunavyoviona huko kwenye mitandao na nini na nini haviwapi tija wanangu, haviwapi tija.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amewaasa wasanii kutoa taarifa kwenye wizara hiyo wanapotaka kutoka nje ya nchi kufanya kazi zao za sanaa.
Na katika utafiti tuliofanya, Mheshimiwa Rais, moja ya eneo ambalo tumepeleka watu nje wengi na wametuletea fedha nyingi ni wachezaji wa sarakasi.
Hii ni mara ya kwanza kufanyika kwa tuzo hizo za sanaa ya ucheshi hapa nchini.
Kutengeneza hii historia. Kama mnavyofahamu, industry ya comedy imekuwa kubwa sana.
Hii kazi ni ngumu sana. Hii ni comedian jumla wa kwenye stage, wa kuigiza, wa nini, na kuna mtu anapiga jokes unaambiwa usirudie.
Mama, mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu ukikosea toni unakuwa kama vile unanikanya. Saidi Saidi.
Zaidi ya waigizaji 20 wameshinda tuzo hizo zilizopewa jina la Cheka na Samia, ambapo familia aliyekuwa msanii wa sanaa ya ucheshi Mzee Majuto imekabidhiwa tuzo ya heshima kwa lengo la kuenzi mchango alioutoa enzi za uhai wake. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Naam, tugeukie katika soka ambako kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids amesema iwapo watashinda michezo mitatu ijayo ya ligi kuu ya NBC basi watajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa msimu huu ambapo klabu hiyo ipo nafasi ya pili kwenye jedwali la msimamo wa ligi kuu. Tupate taarifa kamili.
Jumatatu hii klabu ya Simba itaikaribisha klabu ya Azam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ambayo ipo kwenye michezo ya duru la pili. Kocha Fadlu amesema ushindi mbele ya Azam kabla ya kuwafuata Coastal Union huko Arusha utatoa taswira ya kuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Azam, Coastal Union and Yanga are three very important matches and matches.
Azam, Coastal Union na Yanga ni mechi tatu muhimu sana kwetu, maana tunajua kama tutapata alama tatu kwenye kila mchezo tutajiweka kwenye wakati mzuri wa kuchukua ubingwa wa NBC, hususan mchezo huu dhidi ya Azam ni mchezo muhimu zaidi. Kocha mkuu wa kikosi cha Azam Rachid Taoussi ameitahadharisha Simba kuwa mchezo huo hautakuwa rahisi.
You know that we have losing last game, but now
Unajua, tulipoteza mchezo uliopita dhidi yao, lakini kwa mchezo huu tumejiandaa vema kwa kuwa hata wachezaji waliokuwa na majeraha wamerejea kama vile Lusajo na wengineo. Kwa ujumla timu yote ipo tayari kwa mchezo huu. Manahodha wa timu hizo wanazungumzia namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo.
Wachezaji tumejiandaa vizuri na ukizingatia kwamba tupo nyuma ya alama ya wapinzani wetu ambao wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao lazima sisi tuhakikisha kwamba tunaweza kupata alama tatu.
Kupoteza kila mchezo tunaokutana nao kwa michezo miwili mfululizo inauma.
Meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali na mkuu wa kitengo cha habari wa klabu ya Azam Zakaria Thabit wanazungumzia umuhimu wa mchezo huo.
Na sisi kwetu ni mechi ambayo tunaitazama kama moja ya mechi ambazo zinakwenda ama kutusogeza karibu zaidi na malengo ambayo tumejiwekea msimu huu, malengo ya kuchukua ubingwa.
Ubaya ubwela. Na wahakikishieni kwamba kuanzia kesho hii kauli itabadilika. Itakuwa kama ifuatavyo. Naomba hili swala sasa mzingatie kwa vizuri sana. Itakuwa ubaya umala, unyela ubwela.
Klabu ya Simba ina jumla ya alama 50 ikiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku klabu ya Azam ikishika nafasi ya tatu na alama zao 43. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Na watumishi wa serikali mkoani Iringa wametakiwa kujenga utamaduni wa kushiriki michezo kwa lengo la kujenga na kuimarisha afya zao na hivyo kuunga mkono juhudi za serikali inayohimiza watumishi kushiriki michezo katika maeneo yao ya kazi. Mwajuma Sabuni ana taarifa hii.
Bonanza la michezo mbalimbali likishirikisha taasisi za serikali 15 likichukua nafasi kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa. Afisa utamaduni na michezo mkoani Iringa Steven Sanga anasema utumishi wa watumishi katika nyanja ya michezo ni muhimu kwa mustakabali wa afya zao na hivyo kujitenga na magonjwa yasiyoambukiza.
Mkoa wa Iringa tuna utaratibu wa kufanya mazoezi mara mbili kwa mwezi, wiki ya kwanza na wiki ya nne, lakini leo kwa sababu tuna bonanza tumekusanyika hapa ili kuweza kushiriki hii michezo kwa pamoja, kukuza vipaji, lakini ni pamoja na kujenga afya zetu.
Katika bonanza hili lililowakutanisha watumishi na kuwakumbushia enzi zao, baadhi ya washiriki wanasema michezo ni muhimu kwa kuimarisha mshikamano na kuongeza ufanisi kazini.
Sehemu ambayo tunapata wasaa wa kuweza kuendelea kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za umma, lakini pia ni fursa kwetu sisi kama TRA kupata kutoa elimu pia kwa watumishi wa umma. Sehemu ambayo tunapata wasaa wa kuweza kuendelea kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za umma, lakini pia ni fursa kwetu sisi kama TRA kupata kutoa elimu pia kwa watumishi wa umma.
Tunapendelea haya mashindano yaendelee kufanyika kwa sababu pia yanatujenga hata kiafya sisi kama watumishi wa umma, kwa sababu muda mwingi tunakuwa kwenye viti tunafanya kazi. Tukipata fursa kama hii ya kufanya michezo mbalimbali, kukimbia kama hivi, kuvuta kamba, inatusaidia hata kuimarisha afya zetu.
Mratibu wa bonanza hilo Ramadhani Shemhilu amesema dhamira kuu ya bonanza ni kuwaunganisha watumishi wa taasisi hizo kupitia michezo, kwa vile michezo huwaunganisha watu pamoja.
Sisi tupo kazini kwetu, TRA wapo kazini kwao, kila mtu upo katika kazi yake. Kwa hiyo kwa pamoja tunakutana katika michezo na kujenga undugu na ushirikiano, kwa sababu nje ya kazi pia kuna ushirikiano mwingine. Kwa hiyo ni sehemu ya kuwakutanisha watu na kujenga afya pia.
Bonanza hilo limehusisha michezo mbalimbali ikiwemo soka, kuvuta kamba na michezo mingine ya utamaduni ambayo ndiyo iliyogeuka burudani kwa watumishi. Mwajuma Hassan Sabuni, Star TV, Iringa.